Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, bado nipo tena hapa na Mzee Kilinge. Kikubwa ni kusubscribe ili upate kile ambacho kinachotokana naye hapa nilipo. Nambananisha, nipo naye sana tu ili upate vile vitu alivyonavyo. Kwa sasa hivi tunaongelea issue ya Pacome. Mzee Kilinge, habari yako?
Ah, fresh.
Upo fresh?
Niko fresh kamligado ndugu yangu.
Watazamaji wa Rama White TV wanataka kujua issue ya Pacome, umeisikia jinsi ilivyokuja na ni mpya masikioni kwa sababu ni kipenzi cha mashabiki na wanachama wa Yanga. Umeipatapataje hiyo? Wataka kujua.
Ah, kwanza nimeiona jana inasambaa kwa kasi, imeanzia toka juzi, jana inasambaa hiyo habari. Tunapigiwa simu mbalimbali na wadau. Unaona bana, tunaulizwa, unajua kuna wadau wanawapigia na wadau wao. Yaani kila mtu ana mdau wake wa kujua habari gani mimi nitaipata kwa mtu. Umeelewa vizuri? Maana yake simu jana ilikopo ya moto. Simu yangu ya mzee wa Kilinge ilikopo jana ya moto, haishikiki. Kila mmoja anasema bwana, mbona tuelewi elewi? Lakini majibu yangu mimi yalikuwepo kitu kimoja tu. Kaambia kama hujawahi kupitia propaganda duniani itakuwa huwezi kuelewa. Lakini kama umewahi kupitia propaganda duniani itakuwa unaelewa kinachofanyika.
Mzee Kilinge, unaweza kusema propaganda sababu kuna mdau mmoja alipigiwa kutoka Burundi na kituo fulani cha redio hapa.
Ndio.
Aliongea vizuri sana mpaka nikamuelewa. Je, wewe ule ilo neno una doubt kwamba inaweza kawa ni propaganda mpaka anachambua kiasi kile?
Mimi yule bwana nimemsikiliza. Nimemsikiliza na nimesikia. Unajua unapotaka kumlaumu mtu lazima umsikilize hata akiwa mwendawazimu. Ndio ujue kwamba huyu anakosea au anapatia. Mimi nilimsikiliza. Umeelewa? Na kituo kilichompigia simu ni kituo ambacho cha EFM. Umeelewa? Ni kituo ambacho kimejaa watu mabalazuli. Umeelewa vizuri? Kimejaa watu wa propaganda. Kimejaa wachambuzi ambayo hata waelewi kuchambua mpira, ni basi tu kwa kuwa wao wamepewa kipaza sauti, wanazungumza, wanaongea, watu wanafuatilia na kusikia, basi inaonekana kama wao ndo wana media kubwa kubwa, umeelewa vizuri? Wana social media za kawaida, wana kila kitu, umeelewa vizuri? Maana yake ni watu kuonekana kwa kuwa wao kwenye mpira wanaonekana kama familia ile ya nini? Ya mpira, lakini sio familia ya uweledi. Umeelewa? Sababu kila mwanadamu anahitaji umfafanulie kitu kwa umakini na aelewe. Sijui unaelewa vizuri. Wao wamempigia yule mtu Burundi na wamempigia Patrick Simon. Alafu sasa wanaenda wanasema mwenye kukosea ili jambo, mwenye kukosea ili jambo ni Patrick Simon. Yaani wanampa mzigo kwamba kakosea lile jambo, jambo la kudaiwa. Sasa mtu kwaga yaani unashindwa hata kuelewa. Jambo la kudaiwa, mtu anakoseaje? Yaani wewe ukidaiwa nyumbani kwako umeshazidiwa, njaa imekupata, aiza, yani kama unavyoona kuna kitu kimoja huyu mwanadamu inabidi akielewe. Leo ndugu mwandishi, mimi naweza nikakukopa 500,000. Sijui unaelewa vizuri. Nikaenda kufanyia kazi zangu. Pale tuliadiana labda mwezi wa 8. Mwezi wa 8 unafika au hujafika au umefika. Mfano mfupi, naipata ile pesa lakini nina mpango mwingine umejitokeza wa dharura, ngoja nilikave lile, alafu huyu nitampa. Kinachofuatilia pale ni nini? Sio Kiswahili.
Lazima utakuja kuongea kwamba bwana, au kama hujatoa kauli, aidha utoe kauli kutokana na jinsi ulivyobana.
Kwa jinsi ewa, maana yake sio nitaonekana mimi sina akili.
Ulivyobana.
Yaani wewe usinipime, yani mtu asinipime mimi sina akili. Inawezekana kuna jambo limenitaiti kupita kiasi kuliko lile la kurudisha kule kwanza. Inawezekana nataka niliokoe jambo huku la haraka haraka ambayo litanipa madhara maisha yangu yote. Umeelewa vizuri? Lazima nitekeleze. Sasa tukirudi kwenye taasisi sasa, yule mchezaji lazima ukae naye mezani. Sasa mkataba huo naweza ni wanavyosema ili waboreshe, mimi nashindwa hata kuelewa. Yule mchezaji unakaa naye mezani. Unapokaa naye mezani, maana yake ukishovunja mkataba ni makubaliano kwanza. Lazima mnakubaliana. Eh bwana, tunavunja mkataba wako kutokana na 1 2 3 4 5 kwa maslahi mapana ya klabu yetu na afya nzuri kwako wewe na maslahi mapana kwako wewe, tukubaliane. Na ndio maana unaposikia wamekubaliana pande zote mbili. Mbona huyo Kambole alivyoondoka mwanzo tu, mbona kwenda wapi? Hakwenda FIFA. Maana yake kulikuwepo na room ambayo ya madaiano ya limiti. Sasa hii sio kwamba ndo mkataba mbovu. Mkataba mbovu vipi? Unakujaje watu unayoelimisha, unawaambia kwamba mkataba ni mbovu, aneti ya Patrick Simon, unawaaminisha watu. Sasa unataka uwateke watu kwa sababu ndo yale aliyosema. Kila mtu ana akili zake hapa duniani. Mwingine kitu anachokiongea Kitu cha pumba mtu anakifikiria kuwa kama sahihi, kwa sababu unapoaminisha watu kwamba Patrick Simon mkataba wake anayetia pale ni mbovu, huo ni upumbavu, ni ujinga. Wewe unakuwepo sio mchambuzi, unakuwepo mpuuzi, na hata huyo mwandishi aliyopigiwa huko mpumbavu vile vile, mpuuzi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu yale ni makubaliano, wamekubaliana, tutakulipa muda fulani, muda fulani tutakurudishia hizi pesa, sawa sawa, tutakulipa kwa awamu kadhaa. Sasa ule sio mkataba kusema kwamba mkataba labda wametiliana kipindi ambacho anasajiliwa. Ni mkataba baada ya kuvunja. Yaani kibineti ya Yanga, unaelewa, na kocha au na nani, yani wamekaa pamoja, huyu mchezaji tunamuacha. Tunamwachaje? Tunavunja mkataba wake. Pesa za kumpa pamoja tunazo? Hatuna. Tukubaliane naye. Ndio kitu kilichokuwepo. Sasa unasemaje kwamba mkataba mbovu? Simba Dejan yule hawasemi tu. Dejan yule pale kesi kashinda, alipeleka FIFA ile wamelizima TFF pale. Kwani mnafikiria hatujui? Umeelewa vizuri? Ili umewahi kusikia hii FM wanalikurupua ili swala? Dejan pale alitoka wapi? Zanzibar pale.
Yule mzungu yule.
Yule mzungu yule, mlete mzungu yule. Katoka Zanzibar pale, akaondoka moja kwa moja. Umeelewa vizuri? Kaenda akapeleka FIFA.
Hili umelikumbusha mzee wa Kilinge, umelijuaje kwanza?
Umeelewa vizuri? Sio nimelijuaje mimi nina watu Simba. Umeelewa vizuri? Lile jambo limekuja na jambo lolote FIFA wakileta yani kwanza watu inabidi wapaelewe hapa. Lile jambo linapoletwa haliji automatically moja kwa moja kusema ili jambo linaenda kubandikwa wapi. Yaani FIFA wanalitoa bango kama bango kwenye mtandao. Halitoi bango. Wanachokifanya wanapeleka TFF. Umeelewa? Na ile timu inayodaiwa naipelekea, unaona bana, barua. Na TFF wanawapelekea barua. Sasa wenye hiari sasa kusema sasa ni wale wale ndo wanawaita kilabu yao. Eh bwana, njoeni hapa kuna barua 1 2 3, ndo wanapeleka sasa, wanaenda. Sasa kitu ambacho kilichoenda pale wao hawajapele, yani wao wamelizima kwa sababu TFF si unajua jinsi ilivyo. TFF kuna Karia, kuna Kidau, kuna Mguto, kuna sijui nani sijui. Umeelewa vizuri? Wote lao hili moja, maana yake wamelizima, lakini lete mzungu anadai pale Simba na kesi kashinda FIFA, afu wao wachambuzi wamelikalia tu, wamelikalia waliongei. Umeelewa vizuri? Hao waliongei, lete mzungu kashinda kesi. Haya, ukiacha hiyo, Simba hapa hajaletewa madeni hapa. Wajaletewa hapa.
Mzee Kilungu labda mzee Kilinge labda nikukumbushe kidogo.
Wajaletewa barua nani hapa kwamba kudaiwa.
Unasikia Simba haina makando kando ya madeni mpaka dakika hii.
Haina makando kando kwa madeni kuleta nani?
Wewe unavyoongea hivi unamaanisha nini?
Namaanisha kwa sababu kwanza duniani hakuna sio daiwa, na ukisema wewe udaiwi basi wewe sio mzima mwenye akili, una akili. Umeelewa? Mimi narudia hilo neno.
Mzee Kilinge, unalazimishaje Simba inadaiwa wakati bado hata haujasikia?
Umeelewa vizuri? Kama wadaiwa hakuna viongozi, ndio maana wao yani ndio maana wapate ubingwa miaka 10 kwa sababu hawana akili. Kwa sababu gani? Ili mwanamume na mtu timamu ulioumbwa na Mwenyezi Mungu lazima deni uwe nalo. Mungu mwenyewe anakudai. Mungu mwenyewe sisi hatudai. Sisi hapa. Kwa sababu tuleta duniani tufanyeje? Tumwabudu. Wengine watu wanamwabudu wengine.
Mzee Kilinge na unani mzee Kilinge nisikilize,
Wanamwabudu. Maana yake anatudai hivi. Katuumba sisi bila hela, bila kitu chochote, na pumzi tunapumua pumzi yake. Tumekuja huku ili yeye tumlipe Mungu wetu sisi alichotutuma, ili kile Mungu tukimlipa baadaye kile kitu kinakuwa akiba kwetu sisi. Je, huyo Mungu tunamtendea wema?
Mzee Kilinge unanisababisha kutokana na Dejan halijawahi kusemwa, unasema wewe leo ndo nakusikia.
Ipi? Alijawahi kusema. Mimi ndo nalikurupura hilo. Mimi nimekuambia mimi mzee wa Kilinge kazi yangu kuangalia mbali. Yaani kipigwa vile vitu vya babu ikipaswa bahari ile. Umeelewa vizuri? Vitu vinaonekana. Umeelewa vizuri? Mimi mpekupeku nimepekua na mtu kanipa vipo kwenye simu. Baba, na ninavikurupusha nataka niende studio. Nikavitoa bubu. Wao sio wanachafua Yanga. Wanaonekana kusema kwamba ndo nadaiwa. Iwe ipo humu baba, mimi ninaenda pale sasa. Umeelewa vizuri? Alafu waone Dejan kashinda kesi na Jimmy Kosa pale alikuwa anadai pale pesa. Umeelewa vizuri? Sasa aliondoka yule. Kuna watu pale, yani watu wachezaji kibao tu Simba pale walikuwepo. Wanadai. Ila kwa ajili TFF likifika jambo, wao wanalizima kwa ajili ile klabu ni ya kwao. Na ndio maana upate zile taarifa unaweza ziona ziko sahihi. Umeelewa vizuri? Na ndio maana upate zile nini? Zile taarifa unaweza ziona ziko nini? Ziko sahihi wao za kudaiwa. Na kama wao wanasema Wasafi wadaiwi, basi huyo hafai, sio mtu aliyoko timamu. Simba pale ndio maana unaona kina Mangungu wale, kwa sababu ndio maana wewe kombe. Umeelewa vizuri? Na ndio maana kuna wanachokifanya sasa hivi wanasajili wachezaji waovu kwa sababu sio wanasema daiwi. Taasisi yoyote ile lazima idaiwe. Kwanza watu waache kusema eti ukiambiwa kuhalalisha wanasemaga kuhalalisha kosa sio, yani kosa usihalalishie kosa lingine lililofanyika sehemu fulani.
Mifano ipo. Si unapocheza wachezaji hapa, unaposema mbona wachezaji Ulaya mbona hawako hivyo? Si wanatoa mifano hapo. Kama mifano hakuna kutoka hapa kuhusu wachezaji kuwafananisha na Ulaya, basi na vile vile kama deni, yani nasema deni, kama usifananishe na timu za Ulaya, basi na mchezaji hapa Tanzania usifananishe na timu za Ulaya. Kwa sababu ukisema kudaiwa, tumewahi kusema Manchester inadaiwa, ina madeni kocho kocho. Umeelewa vizuri? Ina mideni ile kibao tu. Umeelewa vizuri? Haya, tunaenda. Msuva alidai timu gani? Sio Wydad. Msuva sio Wydad. Wydad hawana uweledi. Wajabeba makombe ya klabu bingwa. Hajabeba shirikisho wale wa klabu bingwa. Hawa, yani hawa wachambuzi wa Tanzania wamekula kama wamekula mtuka, wamekaa tu wakikaa kwenye social media basi. Wale Wydad waliodaiwa kwamba ndo hawajielewi, hawana wasomi, hawana nani, wana sheria bora au nini, na kesi alishinda nani?
Msuva.
Si Msuva. Watu wanashindwa kutofautisha kesi ya madai, tofautisha na kitu kingine. Kesi ya kudai asilimia kubwa lazima ushinde, kwa sababu si mchezaji anadai hela yake. Sio utasema umemlipa kwani hujamlipa? Yaani wewe deni tumeandikishiana. Linaishaje bila kulipana? Sasa unasemaje wanashinda wao? Lazima washinde. Kama ingekuwa anapelekana kwa kesi lingine, ndio ungekuwa unalaumu sasa uongozi wa Yanga, mbona kila kesi ya mpira wao wanashinda? Yaani ukienda kwenye kesi ya usajili ikawa wanashinda kama ile ya Morrison, ikawa kama zimejirudia kama zile tatu, ndio ungelaumu uongozi wa Yanga. Lakini sio madeni ya mchezaji ya kuvunja mkataba. Mchezaji kuvunja mkataba ni swala la kawaida duniani. Kuna mawili, wakumalizia hela yako moja kwa moja, walikopo na pesa, au wakupe kwa mafungu. Sasa ukienda kwenye utaalamu hizi si yani Yanga na Madunduka bado tujafika kwenye bajeti ya hiyo bilioni 40 50 ya klabu. Umeelewa vizuri? Bado yani tunajitafuta pesa sasa. Sasa huwezi kumwacha mchezaji hajakufanyia kitu kizuri, hajakufanyia sawa sawa, lazima mulipane kwa awamu. Huwezi kama anakudai au umesajili miaka mitatu, mshahara kila kitu kilifananisha pale, na shilingi ngapi? Milioni 600 zote mtushe pamoja tu. King. Inawezekana hata madeni huko mahakamani utaandika kwa awamu. Umeelewa vizuri? Ndio pale mnapoandikana kwa awamu, bado tutalipa awamu ya kwanza, tutalipa shilingi ngapi? Awamu ya pili, inawezekana wanalipa awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu wamechelewa, ndio hiyo wanapelekana wapi? Huko ili walipane. Sasa hawa wachambuzi, yule wa Burundi hajielewi, hawa kina nani, kina Jemedari Saidi hawa, kina Jeff hawa hawaelewi ile EFM, hakuna wachambuzi wale wote wote wale, yani wote wale wa EFM wale wote wababaishaji watupu. We Jusi Oluma alikuwa analima vibarua huko, na yeye kaja tu anauongelea mpira wapi na wapi. Jusi Oluma alikuwa analima vibarua, unaona bana, kakaa huko Nkamba huko sijui wapi sijui analima vibarua. Eti watu tumeona tukakurupuka tu kurupu, na yeye mchambuzi wa mpira. Jameni, hebu bwana acheni bwana. Sio kila mtu awe mchambuzi wa mpira. Wewe ukachambue Gamondi, wewe ukachambue Yanga, ukachambue maendeleo ya Yanga sasa hivi utayaweza wapi? Utaongea wapi? Sasa tukirudi kwenye neno la Pacome. Neno Pacome kidogo nataka niwashibishe watu. Pacome alitembeza propaganda baada ya Yanga kuiona imenyamaza kimya. Yaani wasajili, unajua hata msimu ule Yanga alinyamazaga kimya akatembeza propaganda hivyo msimu ule uliopita ule. Umeelewa vizuri? Walitembeza hivyo, Mayele anaondoka, Mayele kaonekana South Africa, sijui nini, akaja akacheza Mayele. Msimu ule kabla Mayele hajatoka. Unaelewa vizuri? Na huu vile vile wanaona kimya, Yanga watangazi mchezaji, watangaza anaondoka, wanaona ukawia, habari waipate, habari ya Simba tu ndio wanazozipata. Hakuna tuwapige ndio ige gani hapa? Tuwapige wataongea tu wale. Umeelewa vizuri? Yanga hajatumia nguvu kurupuka kuongea hata nini, hawakubishana. Propaganda, umeelewa vizuri? Pacome yupo sana na ataendelea kuwepo sana. Walienda kwenye propaganda Aziz Ki, sasa hivi wamenyamaza kimya, wameenda kwa Pacome sasa. Baada ya Aziz Ki kumwaga wino wameenda kwa Pacome. Sasa hivi huyo Gwede, sisi wenyewe uongozi wa mpira wadaiali wambakishe, haende kule atafute vyuma, kwa sababu Dube kaingia na yule mgana yule hatari tupu. Kwa maana hiyo hawa kupumua hawezi kupumua, ngadu kwa ngadu, ngadu kwa ngadu. Mimi ninachotoa ushauri tu sasa hivi, mashabiki wangu wa Yanga, kaeni mbali na mashabiki wa Simba, wana sumu kali sana mdomoni. Unaweza kangateni hao, umeelewa vizuri? Lakini ngateni bakteria zote ndio mwacheni. Wana hasira kwa sababu hawaelewi Chama anatangazwa lini, hawajui kinaendelea vipi, hawajui. Bora mimi ninawashauri ili watu wasife sana, basi tuachie tu Chama. Ili wasife sana, tuachie tu Chama wao. Ili sasa mishoko huko majumbani sasa wapangaji hatuongee nao vizuri, ndugu zetu hatuongee nao vizuri kwa sababu ya Chama. Kila ukipita ukisalimia mtu anakutukana tu matusi. Yaani ukisalimia mtu anakumiminia matusi tu. Sasa mimi ninaomba uongozi wa Yanga, wamwachie Chama.
Unaona bana, wasimsajili, abaki Simba ili ugomvi na sisi wapangaji wetu tuongee nao vizuri. Yangu ndo hayo tu, Makolombwazi Makolo aka nyinyi tatunzuka, mtakoma, mtasema tu mwaka huu mpaka mulie. Yangu ndo hayo.
Asante sana mzee wa Kilinge. Basi hapa ndo namalizana naye hivi kwa ripoti zake zilizopo zimekoma. Ni mwanahabari wenu wa Rama White TV. Kikubwa ni kusubscribe ili umpate zaidi mzee wa Kilinge. Asanteni.